Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League mara baada ya mechi za mzunguko wa 11 kuchezwa, ambapo msimamo unavutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana ushindani. Sasa fahamu msimamo kwa jinsi ambavyo unaonekana. Ngoja tukaanzie ile klabu ambayo inaburuza mkia mpaka klabu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Ken Gold Football Club ambao wapo katika nafasi ya 16 wakiwa wamecheza mechi 11, wana alama 5. Ken Gold kutokea katika mkoa wa Mbeya. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Pamba Jiji kutokea Mwanza, ambapo Pamba wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 15. Nafasi ya 14 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 14. Nafasi ya 13 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 13. Nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya 12. Nafasi ya 11 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 9 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya 11. Nafasi ya 10 ni Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 8. Lakini nafasi ya 7 ni KMC Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni Fountain Gate kutokea katika mkoa wa Manyara, ambapo Fountain Gate wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 5. Nafasi ya 4 yuko Azam Football Club ambaye amecheza mechi 10 akishinda mechi 6 akitoa sare mechi 3 na kupoteza mchezo mmoja. Azam wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu magoli 3, yani goal difference ni mabao 10 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 ni Singida Black Stars ambao wamecheza mechi 10 wakishinda mechi 7 wakitoa sare mechi 2 na kupoteza mchezo mmoja. Singida Black Stars wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu magoli 4, yani goal difference ni mabao 9 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili yuko Young Africans ama Yanga, ambapo Yanga wamecheza mechi 9 wakishinda mechi 8 wakipoteza mchezo mmoja wakifunga magoli 13 huku wao wakiruhusu bao moja wakiwa na goal difference ya mabao 12 na alama zao 24 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini anayeongoza ligi kuu ya NBC ni Simba Sports Club, wamerejea kileleni ambapo Simba wamecheza mechi 10 wakishinda mechi 8 wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 21 na wao kuruhusu magoli 3, goal difference ni mabao 18 wakiwa na alama 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC. Fahamu katika msimamo huu klabu ambayo imefunga magoli mengi ni Simba wakifunga mabao 21. Klabu ambayo haijaruhusu mabao mengi ni Yanga ambao Yanga wao wameruhusu bao moja pekee. Lakini klabu ambayo imefungwa magoli mengi ni klabu ya soka ya Ken Gold ambao wao wamefungwa mabao 20 sambamba na Fountain Gate ambao nao pia wamefungwa magoli 20. Lakini fahamu klabu ambayo ina goal difference nyingi ni Simba ambao ina goal difference ya magoli 18, na klabu ambayo haijatoa sare mpaka sasa ni Young Africans ambao wao wamecheza mechi 9 wakishinda mechi 8 na kupoteza mchezo mmoja pekee. Nini maoni, nini mtazamo kwa jinsi ambavyo msimamo wa ligi kuu ya NBC unaakisi? Tuambie eneo la comment kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kuibuka mabingwa wa ligi kuu ya NBC.